Na jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu kwenye hoja ya West TV kama ilivyo ada ya kila siku ya Jumatatu saa 1 hadi saa 2. Leo tunaye mgeni studioni ambaye ni Mheshimiwa MCA wa wadi ya Machewa, lakini kabla ya hapo, kabla ya kumkaribisha basi, mwelekezi wangu ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi na studioni ni MCA mwakilishi wadi wa Machewa ambaye ni Geoffrey Kisiang'ani Wambwa, anatokea kaunti ya Trans Nzoia. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante.
Naam, jitambulishe mwanzo, Geoffrey Kisiang'ani Wambwa huyu nani?
Basi kwa majina mimi naitwa Geoffrey Kisiang'ani Wambwa, nikiwa mzaliwa wa maeneo ya Saboti na tuseme ni MCA ambaye nimechaguliwa pale Machewa, Machewa Ward.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Safari ilikuwaje hadi ukachaguliwa? Ulianza mchakato huu lini na safari ikakuwaje hadi kuchaguliwa kwako?
Ndugu Nabangi, safari hii haijawa rahisi vile kwa sababu tulianza siasa mwanzo mwanzo tukiwa na Waziri Eugene Wamalwa, tukaja tukawa na mbunge aliyekuweko Wafula wa Lazaro na vile vile ndugu Mtacho. Basi mimi nilikuwa ni mtu wa kutumwa tu nikiwa nikienda kuwakilisha wao, lakini ilipofika kwa nafasi fulani nami nikawa nimefutiwa kwa sababu nimekuwa na watu wangu kwa karibu, na wakaniambia basi Kisiang'ani pia inaonyesha ya kwamba umekomaa kiasi, kuja ukaweze kutuongoza. Yeah.
Ukaamua kuingia chama gani? Wajua vyama hivi ndio gari ambalo linakupeleka hadi debeni.
Mimi mwanzo ndugu Nabangi nilianzia kwa vile nilikuwa kwa chama cha Jubilee tukiwa na mwenzangu ambaye amekuwa ni MCA mwenye ametoka, ndugu Jeff Ambalaba, na nikiwa kama mtu wake wa mkono, tukawa tunafanya kazi, tukamtoa mzee aliyekuweko alikuwa anaitwa Ishmael Masika Masinde, huyo alikuwa ni wa Ford Kenya. So tulipofika mahali tukasonga kidogo, tulikuwa vile vile na mbunge ambaye aliyekuweko alikuwa anaitwa Wafula Lazaro. Lazaro alipoanguka, basi na huyu ndugu yangu Jeff Ambalaba akanisongesha kando kidogo, basi nikawa ninaendelea na shughuli za kusaidia watu wangu kwa kawaida, na mbunge ambaye ako kwa sasa Mheshimiwa Caleb Amisi akanichukua akaniweka kwa ofisi yake nimsaidie kazi pale Machewa. Basi nikaanza kuwa, kwa sababu yeye alikuwa kwa chama cha ODM, ikamaanisha sasa ninafanya kazi na mbunge wa ODM, na vile vile alivyoona nina ile uwezo na nguvu, akasema pia nami ninaweza kukusupport kama una ile hari ya kusimama.
Ndio.
Basi kwanza nikajiunga kwa chama cha Ford, cha ODM, hata mwenyewe akaweza kunilipia na membership nini ile pesa ya kujiandikisha kwa chama 20,000. Alafu pia wale wafuasi wake, kuna wale Wajaluo wale wa town hapo Kitale tu wanaitwa kina Egesa, Washington Egesa, waliona mimi ni mtu mwaminifu, wakafanya mchango, na kwa sababu sikuwa na hela, ni mtu ambaye nilikuwa tu chini chini tu hivyo hivyo. Hawa jamaa wakasema hapana, huyu jamaa ni mtu mwaminifu na pale Machewa lazima tutamsimamisha. Wakanisukuma kwa chama chao, wakanilipia kila kitu, tukaanza safari na Mheshimiwa Caleb Amisi nikiwa kwa ODM. Tukaenda mikutano Kakamega, lakini jamii yangu ya mahali pale, kwa sababu kibiashara ndugu yangu Nabangi, mpaka huo naangalia ni vitu gani ninaweza uza sehemu fulani. Kwa mfano hapa kwetu Western kumbe kumbe inaweza kuliwa vizuri, lakini ukiipeleka Nyeri watu watakataa.
Watakataa.
Nikaona biashara gani ninaweza fanya hapa, nikaona chama cha ODM kidogo, nikaambia Mheshimiwa Caleb, kwa sababu wewe una wale watu wa town kidogo ambao wanajua chama cha ODM, na hapa mashinani Machewa, kwa sababu tuko na jamii ya Wasabaot, tuko na jamii ya Waluya, na ambao nikachunguza kwa ndani nikaona wako kwa Kenya Kwanza. Basi kwa nafasi hiyo kuna mpendwa huyu chama ni wa Ford Kenya, ambaye anaitwa Ferdinand Wanyonyi, mbunge wa kwanza. Hapo ndipo alichukua majukumu pamoja na Mheshimiwa Chrysanthus Wakhungu aliyekuwa anawania ugavana wakati huo, wakaniita kwa chama na nikaomba Mheshimiwa Caleb Amisi, na alinisikia vizuri, akanipa ruhusa, akasema ndugu yangu, licha ni hayo lakini unaweza ingia. Na hata zile pesa ambazo za kujiandikisha sikuwa nayo bado, kwa sababu Ford Kenya walikuwa walipe 35,000. Ilibidi Mheshimiwa Chris Wamalwa pamoja na Ferdinand Wanyonyi wachange pamoja na huyu msichana wetu ambaye ni waziri kwa sasa Susan Nakhumicha, na kwa kweli wakaweza kunilipia hiyo pesa, sikuweza kutoa hata sumuni. Basi nikawa sasa nimeingia kwa chama cha Ford Kenya na Mwami Nabangi. Nataka kwanza niwashukuru watu wa Machewa, hawakuangalia chama haswa. Watu wa Machewa walikuwa pamoja kwa sababu wengi wao walikuwa, wengine wako kwa Azimio, wengi wao walikuwa wako kwa Kenya Kwanza, lakini walikuwa wakija hapa chini wanasema lazima tupitishe huyu kijana wetu bila kuangalia chama.
Ndio.
Na nadhani kwa sababu ya ile msaada tulikuwa tunafanya pamoja na wao, basi tukaform team tukiwemo na vijana, na hata cha ajabu hawa vijana bado walikuwa wananisaidia hata mambo ya kifedha. Walikuwa wakikimbia mahali kama wameenda kwa governor, amewapa kitu kwa gavana wetu Natembeya, wakienda kwa Greece kidogo wananiletea kitu ya kwenda kufanya, hata kama ni kwa matanga ninaenda na 500 na watu wananisindikisha, inafika 2000, inaonekana ni kama ni ya mheshimiwa.
Kutembea ground. Ndio.
Na safari hii Mwami Nabangi ni kwa sababu mimi kwa roho yangu si kuwa ni mtu wa kuangalia mambo ya makabila. Nilisimama na watu jamii zote. Unajua hapo kwetu tuko na jamii ya Wasabaot, tuko na jamii ya Wateso, tuko na jamii ya Wakikuyu, lakini jamii zote mimi hata nilikuwa ninaitwa ni waziri wa matanga, kwa sababu ilikuwa ni lazima nifike, kuwe kumenyesha lazima nifike. Na tena nilikuwa ni mtu ambaye ninashiriki kwa makanisa niki wachungaji kama kina Bishop Karuma, Bishop Patropa, hawa jamaa nilikuwa ninatembea nao, nikiona mchango ninaenda ninaleta wale watu wako na pesa.
Ndio.
Licha mimi mwenyewe sikuwa na pesa, lakini nilikuwa natafuta wafadhili, tukiingia tukifanya kwa pamoja.
Na wajua siasa wanasema siku nyingi kwamba siasa gharama, na ndio maana pia lazima utueleze hii safari kwamba ya kampeni hadi kupigiwa kura, ya kwamba gharama ile ndio huwa inawaogopesha watu wengi ambao ni first timers, ya kwamba hujajaribu siku nyingine lakini unaogopa kwamba ni gharama kweli. Umegharimika kiasi gani, ama ni wananchi tu walikusukuma kama wanavyosema wengine kwamba waliombewa hadi kushinda, wewe ukasukumwa na wananchi hadi kushinda?
Ni swali nzuri ndugu yangu, na kufika mahali hapa ninasema ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na watu wa Machewa, kwa sababu kwa mambo ya gharama sidhani kama niko na hesabu kamili, kwa sababu wapendwa hawa wa Machewa, na sidhani labda hata Kenya mzima haijawahi fanywa ndugu Nabangi vile ilifanywa pale Machewa. Hata kuna wakati ndugu wetu ambaye ni speaker sasa, ndugu Moses Wetangula alipokuja huko alishangaa sana, maana watu wa area ya Machewa na Luhome walikuwa wameweka mpaka bendera ya chama, na hao watu sikuwa najua jinsi walikuwa wanatoa hizo pesa. Unajua zikiwa ni zako unaweza fanya hesabu, lakini mimi nilikuwa ninaletewa, wanasema aenda mahali fulani, bora waone kuna mahali penye panahitajika pesa. Na watu wangu wengi nilikuwa ninakaa tu na wao pasipo kuniuliza chochote cha kutoa. Ndiposa unaona ninasema ninawashukuru sana. Inanifanya mpaka nijiulize kwa nini watu wakagharamika sana hivyo na mimi sijagharamika.
Ndio.
Inamaanisha hawa watu walikuwa na imani kwangu, na ndiposa ninaomba Mungu niwafanyie kazi ambayo itastahili ndugu yangu.
Sasa uchapakazi ushaanza. Je, siku zako za kwanza kwanza katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia zimekuwaje?
Kwa kweli wale ambao tumeingia tukiwa wageni, lakini kwa mambo ya siasa sisi si wageni, kwa sababu kila aliyechaguliwa mahali pale Una malengo na yale mambo ambayo ulitumwa na watu wa kwako. Haswa kwangu shida kubwa ni kwa jumla, ndugu Nabangi, pasipo na barabara kwa area yoyote hautaweza kufanya maendeleo mengine.
Ndio.
Mimi huwa nasema barabara si maendeleo, lakini barabara huwa inaleta maendeleo. Mahali popote unapoona hatuna barabara inamaanisha maendeleo haijafika, kwa sababu barabara ndio huwa inaleta kila kitu. Wakati tumeingia kwa assembly, governor wetu akaleta manifesto yake na tukawa tunayajadili. Kwa kweli tuligundua ya kwamba pia naye ana malengo sawa na sisi, kwa sababu aliongelea mambo ya mabarabara, akaongelea na mambo ya maji, akaongelea na vitu vyote, lakini bado hatujafikia kwa hiyo nafasi, kwa sababu bado ndio tulikuwa tunapanga serikali, na hata yeye ndio juzi tu ameweza kutoa list ya mawaziri wake, na tuko na komiti ya appointment ambayo tumeipea majukumu waende wapige hawa jamaa msasa, na tunaamini kazi itaanza kwa njia iliyo nzuri.
Ndio.
Maana sisi aswa kama bunge la Trans Nzoia tumeweka kando mambo ya vyama, maana vyama saizi haitatufaidi kwa lolote, ndugu yangu Nabangi, kwa sababu waliotuchagua walikuwa na matumaini na wana shida. Na tutakapoanza malumbano na gavana wetu tuseme mara sisi ni watu wa Kenya Kwanza, wengine ni Azimio, haitatupeleka mahali. Tumeweza kuwasiliana na waheshimiwa wengi wa Azimio, na lengo letu ni kwamba watu wetu wapate huduma iliyo bora.
Ndio. Na Machewa ni wodi mojawapo katika kaunti ya Trans Nzoia. Trans Nzoia imekuwa si kwa haijamulikwa kwa uzuri sana upande wa maendeleo. Je, tukianza na barabara kama mwakilishi wadi, mpango ikoje kuhusu barabara ili usafiri unyooshwe?
Ndugu yangu Nabangi, si vizuri sana tuongelee wale viongozi waliotutangulia, lakini ni sababu haswa ambayo ilifanya wengine wetu tukasimama, kwa sababu tuna bahati pale Machewa sisi ni wale ambao tulibarikiwa na Maram, iko katika area yetu hiyo, na vile vile jirani Saboti. Lakini tunashindwa kwa ile serikali ambayo ilipita, huduma yao hatujui ilikuwa vipi, kwa sababu Machewa hakupitiki. Machewa barabara ni mbovu mbovu mbovu. Hata wananchi wakati tumeapishwa, kitu cha kwanza wameanza kilio, kwa sababu mvua leo ikinyesha na sisi tumechaguliwa, wanaamini ya kwamba tungelifika tu huko na tunaleta maendeleo ianze. Lakini nasi tukawaambia lazima tuwe kwanza tumechagua mawaziri, tuwe tumeimarisha ofisi ya governor, ndiposa tuanze kazi. So si tunaomba waweze kutupa muda, tunajua kazi tutafanya, na tunaamini governor wetu huyu Natembeya pia ni mtu mchapakazi.
Ndio.
Kupitia kwa mazungumzo yake na vile tumeona, tutafanya kazi kwa pamoja.
Huko kama kwingine mmehaidiwa ward fund ama huko hakutokuwa na ward fund?
Swala hili halijawekwa bayana. Licha tuliweza kuongea na governor akawa ni kama ametukubalia, lakini mara nyingi alikuwa anasema kazi ya MCA ni mambo ya oversight.
Ndio.
Na ndugu Nabangi, sisi hatutaweza kuwa na mfurutano. Tumengoja tutaweza kuwa na kikao na yeye, lakini cha maana tunataka huduma ifikie wananchi. Kama itakubalika tufanye kazi kwa pamoja, ama governor awe na wasimamizi, basi itatubidi mradi governor, unajua governor hana ward.
Ndio.
Governor hizi ward zetu zote kama kuna maendeleo atasema yeye mwenyewe atasimamia, basi bila shaka atakuwa analeta kwa ward zetu.
Kweli.
So sisi tutakubaliana na yeye na tufanye kazi yetu ya oversight.
Ndio. Watu wa Machewa wanakunywa maji aina gani?
Machewa mwanzo mwanzo tulikuwa na maji afadhaliko.
kwa sababu kuna kisima kimoja ambacho kilikuwa cha mzungu Stingam, lakini watu wameweza kukata miti, watu wakaweza kufanya, mazingira yamekuwa mabaya. Na imekuja kupatikana kwamba Machewa sasa tumeanza kuwa na upungufu wa maji, na maji sisemi ni mazuri kwa sababu hawana hata ile maji ya pipe. Na ndiposa tulikuwa tunawaza kwa hii serikali yetu, iwapo tutapewa fursa, tulikuwa tumeomba gavana watenge pesa ili kuna maji ambayo inatoka kule juu Machewa mahali inaitwa kwa Majuma. Hiyo kisima tukiwa na nafasi iliyo nzuri, na vile vile area ambayo inaitwa Bondeni kuna maji ambayo tulikuwa tumeongea pamoja na mheshimiwa jirani Kutitila. Tukasema iwapo tunaweza tenga pesa na tukaweka mahali pale, basi watu wetu iwenda wakawa na matumaini, Mungu akitusaidia wanaweza kunywa maji yaliyo mazuri.
Ndio.
Ya
Na tukizungumzia elimu kidogo, manake ECD ile elimu ya chekechea ndio iligatuliwa. Sijui umepangaje, kuna ECD ngapi pale Machewa, wako hali gani na utawaimarisha vipi?
ECD ndugu yangu Nabangi, nadhani tuko na moja pale Luhome, kuna ingine iko Bondeni, na kuna zile ambazo zilikuwa zimejengwa na hata hazijamalizika, haswa pale Lukosi. Na nilikuwa nimehitaji niunde kamati ambayo na hata kwa sasa sijaunda kamati ambayo itasimamia elimu kwa njia iliyo nzuri. Unajua vitu hivi licha sisi tumechaguliwa, lakini ndugu Nabangi hatutaweza kila kitu. Tulitaka tubuni kamati ambayo vile vile umasikini pale Machewa, watu wazazi wengi hawajiwezi kwa mambo ya kulipa karo, na ndiposa nilitaka nikishaunda kamati hiyo pia inisaidie kwa mambo ya ugavi wa pasari, kwa sababu pasari pia ilikuwa kizungumkuti, watu hawakuwa wanapokea pesa kwa njia iliyo nzuri, na nimetaka ni form komiti nzuri ambayo tutaiweka kwa uwazi, watu wetu wakipokea, na tukiwa na wale watoto ambao wamehitimu vizuri ama wamepita mtihani kwa njia iliyo nzuri, nilitaka nianzishe kitu ya kuwapea motisha.
Ndio.
Yule mtoto amefika kwa nafasi fulani, hiyo unajua ni njia moja pia ya vetting, kwa sababu mtu hatalalamika mtoto akifikisha marks fulani, basi tuwe tumeweka ya kwamba tutaweza kumlipia.
Ndio.
Na hao wanafunzi wa chekechea vile vile tulitaka tuanzishe programu ya hao watoto. Unajua zamani wakati sisi tulikuwa tunasoma, kuna kitu ilikuwa inatufanya tuwe na ile morali ya kufika shule.
Maziwa.
Sasa maziwa. Sasa tulitaka pia kwa serikali yangu hii pamoja na kiongozi wetu nitafute mbinu ambayo itaweza kuwasaidia. Na ninashukuru kwa sababu gavana wetu pia aliongelea walimu hawa wa chekechea ya kwamba kuna wale ambao wataandikwa sasa permanent.
Ndio.
Tukasema hapo gavana wetu ana mawazo mazuri. Na unajua serikali ikikosa malumbano, ndugu yangu, watu wanaruhusiwa kutoa maoni na itatufikisha mahali.
Ndio.
So tunaomba wale watu ambao wote ambao wana ujuzi katika sehemu yangu hiyo ya Machewa na wanaweza ona kwa mambo ya elimu, wanaweza pangilia vizuri kuliko jinsi mimi ninapanga. Pia ninawaalika tukaweze kufanya kazi pamoja na wao ili tukaweze kufanikisha malengo yetu.
Ndio. Ndio.
Asante.
Sekta ya afya mojawapo ya sekta ambazo zimegatuliwa pia, lakini huko kwako katika wodi, sijui kama una hospitali yoyote ile ama dispensary ambayo inafanya kazi kwa uzuri, watu wa Machewa wanapata huduma za kiafya pamoja na dawa, wasitumwe kwenye maduka ya dawa.
Kuna changamoto kwa sababu pale Machewa tuko tuna hii ambayo imekuwa ni dispensary Luhome na ikaweza kuenuliwa ikawa health center, lakini mahali pale ndugu yangu hakuna madawa. Hakuna madawa kabisa. Wakati wagonjwa wanaingia mahali pale, itabidi mgonjwa akae tu. Mambo ya madawa imekuwa ni kidonda sugu kidogo. Ndiposa tumesema hiyo sekta tunataka waimarishe.
Na kuna hospitali ambayo ilianzishwa miaka 10 imepita pale Bondeni, na ukiona jinsi ilijengwa, ndugu yangu, haina matumaini ya kuweza kuendelea. Na hata tuliweza kuonyesha gavana na ameniahidi ya kwamba hii hospitali tunaenda kuijenga. Kama tutapewa hiyo ward fund, ninaamini nitaanzia mahali pale, kwa sababu wale watu wa kutoka Bondeni ndio wafike katika hii health center ya Luhome, na mambo ya mabarabara jinsi ilivyo na shida, ndugu yangu, watu wangu wanapitia kwa tatizo iliyo kubwa. Na vile vile tuko na moja pale Chemichemi, ka dispensary pale Chemichemi, lakini changamoto ni kwamba hatuna madawa. Juzi ngalau mimi sikukuwa karibu, waliweza kupokea madawa ambayo sijathibitisha, na iwapo imefika, tunataka vile vile tufuatilie kwa mahospitali zetu tuone kama haya madawa yanafika kwa njia iliyo nzuri na yatunzwe, yachungwe, ili tukaweze kuongea pamoja na madaktari, watu wetu wakaweze kupata huduma iliyo nzuri.
Naam, asante. Ni awamu ya kwanza tu ya mazungumzo hapa katika Hoja ya West TV tukiwa naye mwakilishi wa wadi ya Machewa kule Trans Nzoia, Geoffrey Kisiang'ani Wambwa. Muda mfupi ujao katika awamu ya pili tutazungumzia mengi ikiwemo kilimo na vile vile biashara, vijana na kina mama watapataje maendeleo katika awamu ya pili ile. Usikwende mbali. Naam, karibu kwenye awamu ya pili hii ya Hoja ya West TV hapa West TV. Naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu ni Kelvin Kibet na tunazungumza na mheshimiwa mwakilishi wa wadi ya Machewa Geoffrey Kisiang'ani Wambwa tukizungumzia masuala mbalimbali tu. Bwana Wambwa, karibu tena katika awamu ya pili.
Yes.
Naam, sasa tugonge kilimo kwa maanake Trans Nzoia inajulikana kama food basket. Machewa mnafanya kilimo aina gani, mimea gani mnapanda na umejipangaje kama mwakilishi wa wadi kuonesha njia?
Ndugu yangu Nabangi, Machewa sisi ni wakulima wa mahindi. Licha kuna wakulima wachache ambao wameweza kupanda miwa kama mama ambaye aliyetuacha Orie Rogo Manduli na wakulima wengine wachache, lakini wengi tunategemea kilimo ya mahindi. Na sisi kulingana na kaunti yetu kuna mambo ya mbolea ambayo tuna matumaini ya kwamba tutakapopewa mbolea tutaweza kufikisha kwa wananchi wetu wale haswa wahusika, kwa sababu kuna watu ndugu Nabangi, ukisema unapeleka mbolea hakuna atakaye ikataa, na labda kwa watu wengine mtu anachukua mbolea na hana shamba. So tunasema tutakuwa na mbinu ya kuweza kutambua mkulima halisi, na vile vile tulikuwa tumeomba governor hata kama ingeliwezekana tuwe na store yetu pale Machewa, na hata vile vile tulikuwa tumemuomba mambo ya mahindi vile vile tuelewe soko, kwa sababu juzi alikuwa na mambo ya kahawa, wakulima wa kahawa, na akaweza kuongea nao, hata nami nilikuwa mahali pale, na tunaomba vile vile tuweze kutilia maanani mambo ya mahindi ya.
Na pamekuwepo na shaka hii ya mauzo ya kwamba tukishavuna bei ambayo tunauza mahindi haya huwa ni duni mno. Sijui wataambiwaje wananchi ili waelewe.
Kwa kweli wakulima kwa mambo ya mahindi tumekuwa na tatizo, kwa sababu hata ninavyoongea hivi kuna lori ambazo zimeanza kuingia katika wodi yetu wakiwa wananunua mahindi, na nadhani wananunua kwa ile bei ya chini sana, na hata watu wangu walianza kuuza mahindi yakiwa mabichi.
Ndio.
Ninawaomba na ninawasihi, kwa sababu mwaka ujao kunaweza kuwa na njaa. Tafadhali muwe wavumilivu na mkaweze kuweka chakula kwa njia iliyo nzuri, ili tuone tutakavyojipanga vile tunaenda kwa hali hii ya ukulima kuanzia Januari kwenda mbele, tuone hali itakavyokuwa.
Ndio.
Lakini tunawaahidi ya kwamba tutaongea na gavana wetu Tutenge sendi fulani ambayo tutakuwa na mbolea ambayo kwa sasa sijajua tutaipeana kwa kiwango gani, lakini wacha tuone hali ikifika, tutajua jinsi tutakavyowajibu.
Ndio.
Yeah.
Na wajua mojawapo ya mambo ambayo huchochea biashara ni kuwepo kwa masoko. Je, kama wadi ya Machewa masoko yapo katika hali gani? Wanawezeshwa wafanyi biashara kwa mfano kuwa na vyoo pale, kuwa na maji ili waendeleze biashara kwa uzuri?
Kwa mambo ya masoko, ndugu Nabangi, tungali na tatizo kwa sababu soko kwa area yangu Machewa Ward, soko ambayo ninaona ni kama ni afadhali ni Luhome, lakini hizi centers zingine kwa sababu ya barabara wafanya biashara wamerudi chini. Kuna center kwa mfano Mwidha ambayo vile vile ilikuwa imewekewa hizi taa na hizi taa zilifikia mahali hata zikazima zote, hata hii ya Luhome imezima, na ninajua kuna changamoto hii senta yetu ya Luhome ambayo huwa inakuwa na siku ya soko Jumatano, lakini ukiangalia vyoo havikujengwa vizuri, na hata kibiashara, unajua wafanyabiashara wetu hao wangali wale wachanga, ukitenga mahali uwatoe karibu na wale watu ambao wananunua vitu inakuwa ni ngumu. Kuna zile vyumba ambavyo vilijengwa, lakini bado hata wakipangilia hao wamama, kwa sababu wanataka wauzie sukuma hapo karibu na njia penye wanaona wateja wao, imekuwa ni vigumu kusonga. So tutaangalia serikali kama tutakuwa na mbinu ya kuweza kuwaundia vibanda karibu na mahali penye wanafanyia ili wakaweze kufanya biashara kwa njia iliyo nzuri. Na vile vile tulikuwa tumeongea na gavana mambo ya kuwakopesha fedha wakiwa kwa vikundi, na ninaamini raundi hii watatoa uoga, kwa sababu watu wetu mara nyingi huwa wanakaa na uoga, na at least hizi pesa ziwe zile zinarudishwa baada ya kukopa. Mtu anafanya biashara na warudishe ili wengine wachukue. Hiyo ndio ninaamini ndugu yangu tutasaidiana kwa hilo wakati vitu hivi vitafika. Lakini kwanza tulikuwa tumesema tuwe na kamati ya kuweza kuwafunza wajue jinsi wanatumia hizi pesa. Maana kuna awamu ya kwanza ndugu yangu ambaye alitoka, ndugu Jeff, aliweza kupeana pesa kidogo kwa vikundi fulani, lakini kwa vile hao wamama hawakuwa wameelimishwa, hizo pesa zilienda hivyo na hazikuwafaidi kitu. So tunaomba kwanza tulete mafunzo, alafu wafanye biashara wenye watachukua pesa tujue watafanya namna gani.
Ndio.
Na vile vile nilikuwa nimeomba gavana mambo ya mnada wa ng'ombe kule kwetu, watu wana mifuko zao, mkulima angelipenda auze kuku, wengine wangelipenda wauze ng'ombe yao.
Ndio.
Unajua Trans Nzoia hatuna mnada hapo karibu, labda ni maili 8 na kule Kitalale, na vile vile Mheshimiwa Kutitila alikuwa ameianzisha pale Sehendu. Mimi ningelipenda mnada uje kwangu hapo Machewa ili wafanye biashara basi waweze kufaidika na hilo.
Ndio. Na tukizungumzia soko pia kuna hitaji hili la taka kuzolewa, kuna vyoo na maji. Hili pia ni swala ambalo wafanyabiashara wengi hulalama kwamba wameachiliwa. Je, utapangaje ili kuona kwamba pasiwe na mrundiko wa taka, vyoo viwepo ili kuwahudumia hawa wananchi na pia maji yawepo?
Kuna serikali iliyokuweko ya Mheshimiwa Khaemba na ndugu yangu aliyetoka Jeff walikuwa wametenga mahali pa kuweka taka, na kwa soko yangu hiyo labda nasema tu vyoo ndio vichache, lakini mambo ya taka, kwa sababu kuna watu wawili hivi walikuwa wameajiriwa kufagia soko, sijaona lalama kubwa kwa wafanyabiashara kuhusu mambo na taka.
Ndio.
Ya
Afisi ya mwakilishi wadi itakuwa wapi na umeipangaje?
Afisi yangu ndugu Nabangi, nilipokuwa kwa kampeni zangu niliahidi watu ya kwamba nitaweza kuiweka katika center, na central place kwangu hapo ni Machewa, kwa sababu ward yangu inaitwa Machewa, na nikaona ni vizuri niweke katikati ili kila mtu atakayehitaji huduma akaweze kunifikia.
Na vile vile mahali pale itakuwa ni vizuri kwa sababu huduma, mwenye atahitaji huduma kwa mwakilishi wa wadi na vile vile kwenda kwa chief itakuwa ni karibu.
Ndio.
Ya.
Na kuhusisha kwa wananchi ama public participation ni kiungo muhimu katika utekelezaji wa majukumu yako. Je, utafanyaje ili kuwepo na public participation ama wananchi kuhusishwa katika miradi, wachangie pia katika masuala ambayo yanawahusu wao?
Hilo jambo ndugu yangu Nabangi, wakati nimekuwa kisiasa na watu wa Machewa wanalifahamu. Public participation ni kitu ambayo ni kiungo bora kwa sababu itakuwa ni miradi ya wananchi. Machewa si yangu, Machewa ni ya wananchi wa Machewa, na ningelipenda niwe nikiwasiliana na vile nilikuwa nimekuambia hapa awali ya kwamba ningelipenda kwanza niwe na kamati ya kushauri mimi na vile vile wananchi tutawahusisha, kwa sababu kuna wananchi ambao wanatoka kule chini Kamukuywa, kuna wananchi wa Muitha, na unajua shida za area kama Maeni hazifanani na area ya Chemichemi. So ni vyema niwe na public participation ili nikusanye maoni ya kila mpiga kura wangu na nikuje na matokeo yaliyo mazuri na kila hitaji ya watu wangu.
Timu ambayo utaunda ile ambayo itakuwa ni ya ushauri na pia kukaa katika afisi itakuwa timu aina gani? Kwa maanake maeneo ni mengi, najua wanaangalia kwamba ata balance vipi katika kutupangia wale ambao watakaa katika kamati ile ama katika afisi ya mwakilishi wadi.
Ndugu yangu Nabangi, hawa watu wako tu Machewa, kwa sababu kwanza tuko na wachungaji ambao ni viongozi wa makanisa na hata wengi ambao tumefanya nao kazi. Tuko na wazee na vile vile nilivyokuambia, Machewa imekaa na jamii tofauti tofauti. So kupanga ni kitu rahisi kwa sababu kuna wazee wazuri, kuna wamama wazuri ambao ninaamini, na vile vile niko na vijana ambao ninaamini watakuwa wanawakilisha masuala ya vijana.
Ndio. Ndio.
So kupanga kamati hiyo ni sehemu zote, ni naona itakuwa rahisi kwangu tu kuunda hii kamati na itakuwa inanisimamia tu, lakini masuala mengi tutakuwa tunaenda kuuliza wananchi wenyewe kule mashinani.
Wapo wakosoaji wa wawakilishi wadi siku nyingi ambao wanasema kutokana na mazoea ya hapo awali ya kwamba mkishachaguliwa mnahama area. GEOFFREY KISIANGÁNI WAMBWA atahama Machewa aishi wapi?
Nabangi, siwezi nikasema ndugu yangu, mimi nimelelewa kwa maisha kidogo ambayo haijakuwa niseme si ya raha sana, na lengo langu kubwa ni kutaka hawa watu wangu wa Machewa wafaidike. Na hata unavyoona mara nyingi mimi nimekuwa mkazi wa Machewa na nimebakia mahali pale. Mimi kuhama kwangu itakuwa niko naenda kwa assembly kuwawakilisha, na vile vile ninarudi pale Machewa mashinani ili nikaweze kujua shughuli zao na mambo yao yanavyoenda. So ninaamini ya kwamba hakuna mahali ndugu yangu Nabangi nitaenda, na watu wa Machewa wasikuwe na wasiwasi, maana wakinihitaji nitakuwa ninapatikana mahali pale.
Ndio. Ipo pia wasiwasi ya mapendeleo ya kwamba ukishachaguliwa na ushapiga kura yako, umeshapiga hesabu kwamba hao walinichagua kwa wingi, nilipata kura sehemu hii, kutakuwepo na mapendeleo ama utasawazisha miradi ya maendeleo?
Kwa kweli Nabangi, unajua jambo hilo huwa linafanyika, lakini kwangu kidogo watu wa Machewa, mimi nilikuwa na vituo 7 vya kupigia kura, na nasema hii vituo vyote mimi ndiye niliyekuwa mshindi, kumaanisha watu walikuwa na imani kwangu. So hakuna mahali popote, na hata labda kama ingelikuwa hivyo ingelikuwa ni vyema, kwa sababu huduma huu ni wa watu wa Machewa, sio wale ambao walinipigia kura.
Ndio.
Na vile vile hata ningekosa wale watu wapinzani. Unajua ukiwa uwanjani lazima uwe na wale watu ambao unaweza jenga ufunge bao ndio sherekee. Sasa ni vyema wale hata ambao hawakunipigia kura walikuwa mrengo mwingine, lakini walinifanya nikawa strong na ndiposa nikafika mahali nilipo.
Ndio.
So mimi nawaahidi ya kwamba kazi tutafanya pamoja, Kwa sababu ukitengeneza njia, njia itakuwa ya watu wote. Haitakuwa ya wale watu ambao walikupigia kura. Nikileta maji basi itakuwa ni kwa watu wote.
Ndio.
So sina mambo ya kusema ati huo nina kinyongo ama labda mambo ya ukabila. Kura zote ambazo mimi nilipata Machewa hazikukuwa za ukabila. Watu wote walipiga kura wakijua Kisiangani Wambwa anatosha na atatufanyia kazi. Na ninawaahidi ya kwamba nitafanya kazi pasipo maegemeo ya upande wala kabila.
Ndio. Na ushataja mwanzoni kwamba hapata kuwepo na kama wawakilishi wadi ile kuonana kwamba huyu alikuwa mrengo ule ama ule. Je, ushirikiano wenu utalenga nini hasa? Kwa manake siasa za mirengo hizi saa zingine hubomoa, ya kwamba kile ambacho mnahitajika mshirikiane tu hata na wadi jirani, mnaangaliana kwa misingi ya mirengo ya kisiasa na hivyo kutofanikisha mradi.
Kwetu kidogo Nabangi, sijui kwa vile ni mwanzo mwanzo, lakini mambo ya mirengo pale Trans Nzoia kidogo hayaja kuweko, kwa sababu marafiki wangu wengi ni wale ambao walikuwa kwa Azimio, na hata mlishuhudia mkaona jinsi tulivyochagua spika wetu ambaye amekalia kiti sasa, Bwana Andrew Wanyonyi. Watu wote walikuja pamoja kwa kuangalia utendakazi, hawakuangalia ni chama ama waangalie ni upande gani. Tulikuja pamoja sisi wote, na watu wameanza kuona jinsi huyu mtu anaelekeza watu. Ni spika ambaye ana uzoefu, na tuna imani ya kwamba wakishirikiana pamoja na gavana wetu pale Trans Nzoia kutakuwa na utofauti. Pale mwanzo mwanzo walikuwa wanasema sisi ndio tulikuwa namba 47, lakini raundi hii ninajua tuko tunatafuta namba.
Ndio.
Tutakuwa mbele mbele hapa.
Ndio.
Yeah.
5 year plan yako itakuwaje tukihitimisha? Machewa itakuwa inafananaje baada ya miaka 5 chini ya uongozi wa mwakilishi wadi Kisiangani Wambwa?
Ndugu yangu Nabangi, kwa vile shughuli hizi hazijaanza, lakini nina imani kwa sababu unapoenda kwa uwanja huwa lazima una imani ya kwamba utashinda. Ninaomba Mwenyezi Mungu anitangulie kwa sababu safari hii pia ni ngumu, na ninajua ya kwamba tutaweza kushughulika kwa sababu tuliahidi watu wetu ya kwamba tutafanya kazi, na tumeona gavana wetu pia ameonyesha hari ya kufanya kazi. Ninajua baada ya miaka 5, ndugu yangu Nabangi, pale Machewa kuna matumaini. Mradi tu tuondoe wale watu ambao tutachagua, watu wasiwe wafisadi, kwa sababu ufisadi ndio umechangia mambo mengi ya kuweza kurudisha maendeleo nyuma. So ninaomba tu watu wetu wawe waaminifu. Iwapo leo hii unalia upewe nafasi mahali fulani, wewe pia ujitolee, kwa sababu mchango huanzia kwa raia yule wa chini. Utakapopewa hiyo nafasi, wewe nawe ujikaze, usiangalie tu MCA wetu amefanya nini, pia na wewe ujikaze. Na watu wawe na imani ya kwamba kazi tutafanya, tushirikiane wote. Ukiwa na maoni lete kwangu ili tukaweze kuendeleza. Na jambo lingine ndugu yangu Nabangi, kwa mambo ya kilimo, kwa wakulima wetu, mambo ya cattle dips ambazo nimeweza kusunguka nikaziona haziko kwa laini iliyo nzuri. Na vile vile jambo hili tulikuwa tumeongea na gavana wetu na ako tayari kutupa madawa tuweke katika majosho zetu. Na ninaamini kwa sababu Machewa tulikuwa na dipu karibu 9, lakini ninavyoongea tumebaki na dipu karibu 3-2 ambazo zinafanya kazi na hata haziko na madawa vizuri. Ni ile ya Luhome, Chepkaka, na juzi ile ya Bondeni kulikuweko na mzozo kidogo, lakini tuko tunatafuta mbinu na tunatafuta wale majirani wakaweze kusuluhisha mzozo, maana kulikuweko na mzozo. Tunataka wasuluhishe ili tukaweze kupata maendeleo kwa njia iliyo nzuri. Na vile vile wapendwa wetu ambao wamekaa karibu na njia, unajua wananchi pia wana sehemu yao ya kuweza kutusaidia ili tufanye maendeleo. Wengi watalia njia ni mbaya, lakini unapofuatilia unapata ya kwamba wamechukua ile njia watu mpaka njia imebaki tu kitu kidogo ambayo hata ukiweza kutoa katapila haitaweza kufika. So wawe tayari jinsi wanalia maendeleo, na wawe tayari kupanua njia ili tukaweze kuona maendeleo kwa pamoja.
Ndio.
So unaposema MCA, nahitaji ufanye kazi pia, mwananchi ukae tayari ukijua pale Machewa tunataka tuanze kazi pasipo kusukumana. Na vile vile tuko na dams zetu ambazo zilikuweko wakati ya ukoloni, zilikuwa zinatusaidia kushikilia maji. Mchanga uliweza kujaza hizi madams, na hata tulikuwa tumeongea na iwapo waziri ataingia, na tulikuwa tumemjulisha gavana tuende tutengeneze hii damu. Haswa tuna damu ile ilikuwa ya mzungu inaitwa kwa Leting ama ya Stingam, na kuna ingine hapa Luhome na kuna ingine kule Bondeni. Tunataka tutengeneze hizo dams, na pia zitakuwa zinasaidia watu wetu kwa maji ya mifugo yao na mambo mengine hata ya kilimo tunapoendelea, ndugu yangu Nabangi.
Naam, asante. Asante, najua kwamba haya ni mazungumzo ya kwanza tu, kwa maana yake ndio kazi inaanza, ndio uwakilishi sasa unaanza na oversight inaanza katika bunge la kaunti. Nina imani kwamba tutakuwa na mazungumzo kama haya ya kazi inapozidi kuendelea. Na nashukuru sana kufika kwako na kuzungumza na wanamachewa na wananchi wa Kenya kijumla, nikikutakia kila laheri katika shughuli zako za uwakilishi wa watu wa Machewa.
Na kwa kumaliza kwangu, Bwana Nabangi, nilipokuwa ninakuja, kuna askofu wangu ambaye huwa ananiombea, anaitwa Bishop Joel Karuma. Alisema ukifika West FM peleka salamu zangu.
Ndio.
Najua Waluhya wanapenda salamu, licha yeye ni Mkikuyu, na pamoja kanisa la Living Faith, na vile vile bishop wangu ambaye anaitwa Laiza Wanyonyi Patropa, na vile msichana wetu Karo, na watu wakaazi wote wa Machewa, ambao vijana wangu wa bodaboda ambao walinipigania.
Kweli.
Kuna mipango ya magroups ambayo tuko tunakuja, muwe na imani kwamba tutawainua. Mimi Kisiangani si mtu mchoyo, itakapofika nafasi hiyo tutajadili kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Isipokuwa nami nawaombea maisha mazuri, na ninashukuru kituo hiki cha West FM, maana wamekuwa ni watu wazuri. Na kule nyumbani kwangu Machewa, ninaomba watu waendelee na kituo cha West FM, West FM, na vile vile mimi ni shabiki kwa sababu kimenikuza umbali ambao imeweza kunitoa ikanifikisha hapa, ni kama West FM ndiye ilikuwa na ushindi.
Ndio. Kweli.
Asante ndugu yangu Nabangi.
Asante, asante kwako mtazamaji wa kutenga muda na kufuatilia mahojiano haya katika Hoja ya West TV. Tumekuwa naye Mheshimiwa Geoffrey Kisiang'ani Wambwa, mwakilishi wadi ya Machewa, bunge la kaunti ya Trans Nzoia. Kwa niaba ya mwelekezi wangu hapa Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Jioni njema.